Naomba niwajibu wa dada ama wanawake. Kuna comment moja sasa hivi inasumbua sana kwenye akaunti yangu. Inasema hivi, mbona yule malaya alifanyaga uzinzi lakini akaenda kwa Yesu na akasamehewa? Iko hivi, zamani mtu alivyokuwa akifanya uzinzi, watu walikuwa wanashika mawe wanampiga, wanamwadhibu kwa dhambi aliyoifanya. Sasa yule mwanamke alikuwa ameshafanya dhambi na watu wakambebea mawe, wakataka wambonde, akakimbilia kwa nani? Kwa Yesu. Alipokimbilia kwa Yesu, watu wakataka kumbonda. Yesu akasema hivi, yoyote ambaye hajawahi kufanya kosa awe wa kwanza kumrushia jiwe huyu mwanamke ampige. Wale watu kwa sababu ni wenye dhambi wakaogopa kurusha mawe, wakayadondosha chini, wakaondoka zao, wakabaki na yule mwanamke. Yesu akamwambia ondoka zako na usirudie tena kufanya huo uchafu. Sasa wewe unasema mbona yule mwanamke alikimbilia kwa Yesu? Haya, wewe lini umekimbilia kwa Yesu? Lini umekimbilia kwa Yesu kwenda kutubu kwamba wewe ni mwenye dhambi, umekubali kumpokea Yesu na ukaokoka kwa uchafu na dhambi uliyoifanya ya kuzaa kabla hujaolewa, umalaya wako uliofanya? Lini umeingia kanisani kwenda kutubu? Sisi haturuhusiwi kumpiga mtu na mawe akishafanya kosa la uzinzi. Sisi tunaruhusiwa kumpiga na maneno kama ninavyowabamiza mimi sasa hivi. Umalaya wenu. Dhambi haijawahi kumwacha mtu salama. Eti oh, usiseme hivyo, sisi masingomaza wengine tunapitia hali ngumu. Dhambi haijawahi kumwacha mtu salama, ndio maana unateseka. Nenda ukatubu leo kama utaona haya maneno ambayo naongea yatakuumiza. Nenda ukatubu. Ukishatubu, mimi siwezi nikakufuata kanisani nikakwambia dada acha umalaya wakati upo kanisani. Huo ujasiri unautoa wapi? Upo kwa Yesu. Nitakwambiaje? Nenda ukatubu leo, ndio utakuwa na wewe umekimbilia kwa Yesu. Lakini usipoenda kutubu wewe haujakimbilia kwa Yesu bado. Bado wewe ni kahaba. Na sasa hivi wachungaji mmeruhusu wanawake wanakuja na vimini vifupi kanisani, mmenyamaza. Fukuzeni hao takataka makahaba hao. Fukuzeni, mnawapeleka watu jehanamu. Hao ndo wanasababisha mpaka Roho Mtakatifu anakuwa adimu makanisani. Watu mnamaliza masaa mnaomba maombi hayaeleweki, au malaya au mnaruhusu wameingia makanisani. Toa takataka hizo wachungaji, mnawapeleka watu jehanamu, fukuza hao wajinga, toa makanisani. Wekeni watu ambao wapo serious kumwabudu Mungu. Ni heri kuwa na watu watano ambao mkimuita Mungu kanisani mko watano, Mungu anashuka saa hiyo hiyo. Si kuliko kuwa na watu 200 alafu mkimuita Mungu, Mungu hawezi kushuka kwa ajili ya uchafu na dhambi ambayo mko nayo. Watu ambao wanakuja na vimini wanakuja kuwaharibu watu wengine kanisani. Wale watano ambao wamekamilika wanaharibiwa na watu wengine ambao wanakuja malaya. Au fukuzeni kanisani, wekeni watu wanaoeleweka. Toeni hizo takataka. Ni siku za mwisho, fukuzeni au makahaba wanaokuja kujiuza makanisani. Eti Mungu anaangalia roho. Roho ya nini? Kwani unapoingia kanisani unakutana na Mungu pamoja na wanadamu. Sasa unatupa shida sisi ambao tuko ndani ya kanisa. Tunashindwa kumuomba Mungu, tunaanza kukushangaa wewe kahaba mkubwa wewe. Alafu tunaongea hivyo waache kwenda kwa vimini kanisani wanawaumiza watu, alafu wenyewe wanasema hao wenyewe kwa nini wasienende na ibada, kwa nini watu waangalie sisi wenye vimini? Ushawahi kupita buchani ukakuta nyama inachomwa, inatakata vizuri, inameremeta, alafu usitamani? Kuna vijana juzi juzi tu wameokoka humo ndani ya kanisa, wameachana hiyo dhambi ya uzinzi, wameachana dhambi ya uasherati, wameamua wamrudie Yesu. Nyie na ukahaba wenu mnaenda mnaanza kuwaharibu vijana tena. Fukuzeni hao takataka, wachungaji mnawaacha hao makahaba wa nini wanakuja na vimini? Toa, fukuza ya nini mnawabembeleza? Yaani kanisani natamani kungekuwa hata na viboko. Na ngojeni niwaambie hasara za hao malaya. Hizo sadaka ambazo mnazipenda nyinyi wachungaji. Sadaka inabeba roho. Yule mtu anapokuja kutoa ile sadaka ameitoa kwenye uzinzi. Ile roho iko nayo ile sadaka, akiiweka kwenye kapu la sadaka, ukiibeba ile sadaka ukaitumia, zile roho za umalaya zinakuandama wewe. Ndio maana kuna watumishi wengine ni wahuni, hawaelewi uhuni walianzaje kufanya. Umetokana na hao makahaba ambao mmewaruhusu watoa sadaka. Fukuza.